Mwaminifu Yesu, umwaminifu kwenye maisha yetu kila siku, umwaminifu. Oh, yanamakatuzedi rababoshakata, umwaminifu Yesu kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, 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 asubuhi, mchana na jioni unatulinda, umwaminifu Bwana, kila siku,
Kila siku, kila saa,
umwaminifu Bwana, oh, kila siku,
kila siku, kila saa,
umwaminifu Bwana, oh, kila siku,
kila siku,
kila saa,
kila saa, umwaminifu Bwana,
umwaminifu, umwaminifu oh, kila siku, kwenye biashara ni mwaminifu, kwenye masomo ni mwaminifu, umwaminifu oh, kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, Ee Yesu, mwaminifu, Mwaminifu Bwana, ni mwaminifu Yesu, ni mwaminifu huyu Yesu, mwaminifu Baba, kila siku, kila saa, kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, mwaminifu Bwana.
Haleluya. Karamarama. Mungu kwa maneno. Shukuru Mungu kwa maneno yako, mwambie asante. Mwambie asante kwa ajili ya siku ya leo. Bwana ameifanya kwa ajili yako. Mwambie Bwana asante kwa sababu kusudi lake linakwenda kutimia katika maisha yako. Kwa sababu neema yako, neema yake asubuhi ya leo iko kwa ajili yako. Isha kamare marima shikirarama itakapakare barama kokoreba. Mungu awabariki sana wanachuo wa St. David. Ni jambo jema unapoona vijana wanamwabudu Mungu. Kwenye nchi za wenzetu utakuta wazee tu kama mimi ndio ambao wanakuwepo kanisani. Lakini sisi tunamshukuru Mungu bado neema ya kuwa na vijana kabisa wabichi ambao yawezekana wazazi wao wakati mimi nikiwa sekondari ndio walikuwa wanazaliwa wazazi wao. Ana ni watu wengi hapo wamezaliwa miaka ya 2000 hapa, 2000 hapa ndio wengi wamezaliwa, lakini tunao nyumbani mwake Mungu Wameacha yote, wamekubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Shangilie Mungu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Yeah! Shangilie Mungu tena kwa makofi. Hey! Ninakusalimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina lake Yesu Kristo. Nimefurahi kukuona huko nyumbani mwake Mungu. Una bashasha la kutosha. Una vibe la kutosha. Una kigeregere cha kutosha. Una vifijo na ndelemo. Yeah! Zaburi sura ya 78. Zaburi sura ya 78. Ni rahisi kupata kitabu cha Zaburi kwa sababu kipo katikati ya Biblia. Biblia yako katikati pale unaweza ukaipata. Na wale ambao wanatumia simu zao sihitaji kuambia wafanyeje, maana wao wanaangalia Zaburi ilipo basi. Ila Zaburi iko Agano la Kale, usitafutie Agano Jipya. Zaburi sura ya 40, sura ya 78 na mstari wa 41. Zaburi sura ile ya 78 na mstari wa 41. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 78 mstari wa 41, Biblia inasema, wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu. Tuseme wote kwa pamoja, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Turudie wote kwa pamoja, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Turudie tena maneno hayo, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako la asubuhi ya leo. Kaseme nasi kama utakavyo, likabadilishe maisha yetu, likafanyike uzima, likainue tena imani zetu katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Mtu mmoja na aseme amen. Asubuhi ya leo nataka nizungumze kwa habari ya kumpa mpaka. Kumpa mpaka Mungu, kumpa mpaka, kumwekea mipaka Mungu aliyekuokoa. Unajua, unaweza ukampa mpaka Mungu katika maisha yako, kwamba kwa kujua au kwa kutokujua unaweza ukaweka mipaka, na mipaka kazi yake ni kuonyesha wapi inaishia. Wala ambao Mungu tayari amekwisha kuwajalia wana viwanja, kile kiwanja ulicho nacho kina mpaka, kwamba kinaanzia hapa na mwisho wake ni hapa. Mpaka unaonyesha wapi ni mwisho. Zaidi ya hapo huruhusiwi kwenda, kwa sababu utakuwa unaingilia eneo jingine ambalo halikuruhusu. Japokuwa ardhi inaweza ikawa ni kubwa sana, lakini utakuta hiyo ardhi ina mipaka. Na wengine ili kuondoa ubishi huwaga wanaweka alama. Na Biblia ukisoma katika Agano la Kale ilikuwa inasema, na wameiwepo katika wakati huu, inasema usiondoe mipaka ya jirani yako, kwamba ukiondoa mipaka hiyo ni laana, hiyo ni kosa. Ila siku hizi kuna ugomvi wa mipaka, kwa sababu mtu amesogeza au mpaka haukuwa unaeleweka zaidi, mtu anasogeza. Sasa Biblia tulipoisoma inasema wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Kumpa mpaka Mtakatifu wa kumpa mpaka Mungu maana yake nini? Ni kumwambia kwamba hapa ndio mwisho wako. Kumpa mpaka Mungu aliyekuokoa, aliyekutoa katika shimo la uharibifu, maana yake nini? Ni pale ambapo mtu anapoona Mungu hawezi kufanya katika jambo fulani, kwamba katika jambo fulani Mungu hawezi kulifanya. Wana wa Israeli walikuwa wana agizo, walikuwa wana amri, walikuwa wanafahamu ya kwamba Mungu aliyewaokoa na kuwatoa Misri, kuna sehemu wanakwenda, na ndani ya miaka miwili waliokaa wakitembea na Mungu wakiwa jangwani, walimuona Mungu akifanya matendo makubwa katika maisha yao. Walimuona Mungu akiachanisha ile bahari ya Shamu na wao wakipita mahali pakavu, na wakaona wale waliowaigizia wa Misri walipojaribu kupita pale pale ambapo wao walipita, waliangamia. Asubuhi ya leo, shetani anayekusumbua, jaribu linalokufuatilia litakapojitahidi kukuigizia katika kila ambacho Mungu amekwambia ukifanye, katika mahali ambapo Mungu amefungua njia yako, kikaangamie katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja na aseme amen. Wana wa Israeli waliona nini? Mungu akiwasaidia, Wamisri wakiangamia mbele yao, na waliona. Na ili ushahidi, Mungu kabisa atoe ushahidi, wale wanajeshi waliokuwa wakiwafuatilia walipelekwa mpaka ufukoni mwa ile bahari, wakawaona wakiwa wamekufa na magari yao. Wana wa Israeli ndio hawa hawa ambao waliona mwamba ukitoa maji wakati walipofika mahali wakakosa maji ya kunywa jangwani, maana ni kawaida jangwa kutokuwa na maji. Waliona Musa akiupiga mwamba na maji yakatoka. Waliona Mungu akiwapa mana baada ya kile chakula chao walichokuwa nacho, akiwapa mana ikishuka kutoka mbinguni. Halafu kazi yao ilikuwa ni kwenda kuokota asubuhi tu ile, wakati tu ule wa umande. Waliona. Lakini Biblia inasema hawa watu walimjaribu Mungu. Kivipi? Musa alipotuma wapelelezi, katika wale wapelelezi 12 waende wakaipeleleze ile nchi wanayoendea, Biblia inasema wale watu walirudi na habari mbaya, wakasema hatuwezi kuingia katika ile nchi, haiwezekani, kwa sababu ile nchi imejaa majitu na nchi yenyewe inakula watu. Lakini walikuwa wana agizo la Mungu kuambia, mnatoka Misri mnaenda Kanaani. Wanafika njiani wanamjaribu Mungu. Biblia inasema kwamba wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli kwamba haitawezekana sisi kuingia katika ile nchi ambayo Mungu alimwambia Musa. Walisema hivi, ni kweli ile nchi imejaa maziwa na asali, ni kweli, lakini hatuwezi. Katika maisha yako ni mambo yapi ambayo umeyakataa japokuwa una uhakika ya kwamba Mungu alisema na wewe kwamba hiki ni halali yako, lakini umefanana na Waisraeli waliompa Mungu mipaka. Sikiliza, mwaka huu tumesema mambo yote tunayoyafanya Lazima tumwamini Mungu ya kwamba katika hili Bwana ataonekana, katika hili Bwana atatenda, katika hili Bwana atajibu, katika hili Bwana ataonekana, katika hili Bwana nitamuona kwa upya, bila kujali hilo jambo ni gumu kiasi gani. Lakini Biblia au sisi tulivyoamua tunasema kwamba jambo lolote tunalolifanya lazima tulifanye huku tukiwa tunajua tunaye Mungu asiyeshindwa, huku tukiwa tunajua tunaye Mungu ambaye anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Mtu mmoja anasema amen, amen, amen. Sasa Biblia inatoa angalizo ambalo inawezekana katika maisha yetu, na sisi tayari tumeshampa Mungu mipaka. Na mtu anaweza akampa Mungu mipaka kupitia mambo mbalimbali. Nitaeleza. Jambo la kwanza, imani. Mwambie jirani yako imani. Ili Mungu afanye kazi, Biblia inasema hivi, kila anayemwendea Mungu lazima. Biblia inasema kwamba lazima. Sema jirani yako lazima. Biblia imesema lazima aamini. Kwa hiyo kama unamwendea Mungu, Biblia imeweka sharti la lazima. Hapo sio hiari. Hapo hakuna kusema nitaangalia. Biblia inaposema lazima, maana yake ni lazima. Biblia imesema lazima aamini. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Lakini nataka tuangalie ni kwa jinsi gani imani yako inaweza ikamwekea Mungu mipaka. Leo naona sina msomaji, lakini Biblia inasema hivi katika kitabu cha yupo hey. Tusomee pastor kwa tafsiri zote mbili, tafsiri ya neno na tafsiri nyingine ya kawaida tuliyoizoea. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Sorry, Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa kwanza. Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa kwanza. Najua maneno haya unaweza ukayasema hata kwa kichwa. Tuyaseme kwa kichwa.
Waebrania 10.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Pastor, ni hivyo? Wewe ndio yule ambaye tumekuruhusu ufungue.
Naam.
Hebu tu.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Haya, tusomee kwenye tafsiri ya neno kwa neno.
Tafsiri ya neno nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni dhahiri ya mambo yasiyoonekana.
Ni
Dhahiri.
udhahiri. Yani uhalisia wa mambo yasiyoonekana. Nataka nizungumze mawili hapo, lakini nitazungumza zaidi kwenye hili la kwanza. Uhakika. Mwambie jirani yako uhakika. Mtu anapataje uhakika wa mambo ambayo anayatarajia? Maana Biblia ndio inatafsiri kwamba hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo imani inabeba vitu viwili: mambo unayoyatarajia ambayo ni rahisi kila mtu hapa kutarajia jambo lolote, lakini swali inabaki pale pale, unapataje uhakika? Maana hapo kwenye uhakika ndipo ambapo mtu anaweza akampa mpaka Mungu, akamlimiti Mungu, akaweka kizuio, akasema hapa. Wana wa Israeli walisema hivi, haitawezekana. Walikuwa wana uhakika ya kwamba hawawezi kuingia katika ile nchi. Unapataje uhakika? Maana Biblia inasema imani ni fanyaje jamani? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Wana wa Israeli wote walikuwa hawajaingia katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaambia. Lakini kuna watu hapa wanatumwa, wanakuja, wanasema haiwezekani kuingia katika ile nchi. Walikuwa wana uhakika.
Kwa jinsi walivyoona, kwa jinsi walivyoweza kufanya tathmini, wakasema hapa hakuna mtu anaweza kuingia kule. Nchi yenyewe inakula watu. Halafu hata isipokula watu, kabla haijakula wewe, kuna majitu ambayo hatuwezi kuyapiga, hatuwezi kuyaondoa. Hello? Mwambie jirani yako, unapataje uhakika wa jambo unalolitarajia? Maana hapo ndipo kwenye mchezo mzima. Kama imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, swali ni kwamba mimi kama mimi napataje uhakika wa jambo lile ninalolitarajia? Ni rahisi sana mtu akakaa akafikiria akasema kitu fulani, kitu fulani, akaanza kuwaza, akaanza kutafakari, akaanza kuwaza mwaka kesho nitakuwa na kitu fulani. Kuna mambo fulani unakuta unatarajia. Hata unapoanza mwaka kuna mambo fulani unaoyapanga kwamba unatarajia utayafanya, unatarajia utayafikia, unatarajia utayaona yakitimia katika maisha yako, unatarajia mabadiliko fulani, unatarajia afya njema, unatarajia kuinuka kiuchumi, unatarajia kubarikiwa, unatarajiwa kupata kibali, unatarajiwa milango itafunguka. Hayo ni matarajio, lakini swali linabaki pale pale, unapataje uhakika wa hayo mambo unayoyatarajia? Na hapa ndipo ambapo watu wengi wamekwama. Ninaomba nisikize vizuri leo. Wanafikiri wanao imani ya kimungu, lakini sio imani ya kimungu. Kuna andiko limekuja, hebu ngoja tulisome. Yesu anauona mtini. Ule mtini unaonekana una matunda kwa sababu ya majani yake, lakini haukuwa wakati wa tini, yaani haukuwa wakati wa maembe, lakini mti unaonyesha kuna maembe. Yesu akiwa ametoka kwa Lazaro, inawezekana walitoka mapema hawajafungua kinywa, akasema ngoja nikachume embe hapa alafu tule nile tukiwa tunaendelea. Sasa hiyo nazungumza embe kwa hapa, lakini kwa Biblia imeandikwa nini? Tini, kwa sababu ndio ilikuwa inapatikana. Akaenda hakukuta kitu. Yesu anaulaani ule mti. Tangia leo masuala ya kutuonyesha una tini wakati una tini yameisha. Usije ukaendelea kusumbua sumbua watu hapo. Wanakuja na matarajio ya kwamba hapa kuna tini, halafu hola hamna. Mtu asichume tini kwako. Biblia inasema Yesu na wanafunzi wake wakaondoka, ila walimsikia Bwana wao anazungumza. Wakapita wakaenda mpaka Yerusalemu, wakarudi. Asubuhi tena walipokuwa wanapita kutoka Bethania, wanaona ule mtini wale wanafunzi umekauka. Sasa mwalimu, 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 wanakuwa so excited. Ule mti ulioulani, ule mtini ulioulani umenyauka. Yesu anasema mwaminini Mungu. Sasa nitaka tusome hiyo. Kwenye tafsiri za Kiingereza inasema uwe na imani ya kimungu. Ile neno mwaminini Mungu. Sijui kama TKU inazungumza hivyo na yenyewe. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 pale. Au ulikuwa umefungua wapi mpendwa? Au ulikuwa kwenda Marko? Twende huko Marko ambako ulikuwa umefungua ili tuende haraka haraka. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo kwenye mchezo ambapo watu wengi wakati mwingine wanafikiri wanao imani ya kimungu katika maisha yao, kumbe wana kitu kingine kwa sababu ya uhakika walioupata. Ukisoma vizuri tokea Ibrahimu ambaye anaitwa baba wa imani, hebu angalia Imani yake ilibebwa, ule uhakika wake ulibebwa katika nini? Ilibebwa katika neno alilosikia kutoka kwa Mungu. Musa anawaambia Mungu wetu atatupigania. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho Musa alikuwa amesikia kutoka kwa Mungu. Wewe huo uhakika unaokupa wewe uhakika wa kuamini hiki Mungu bila shaka atafanya, umekipata wapi? Kwenye mawazo yako? Ulisikia mtu anakutia nguvu? Ulisikia mhubiri anakuambia kitu fulani na wewe mwenyewe bila hata hilo jambo kuingia moyoni mwako ukaanza kulifanya, halafu ukaona kana kwamba jambo hilo halijatimia? Ni kwa sababu hukuwa na imani ya kimungu. Ule uhakika ulioupata, uliupata uhakika kutoka wapi? Maana kama uhakika utakaoupata hautokani na Mungu, na Mungu ana jambo lake, utakuwa unamzuia Mungu, unampa mpaka Mungu. Umefika mtumishi wa Mungu. Naomba ngoja mtumishi wa Mungu hapa asome.
Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 20. Asubuhi walipokuwa wakipita, aliona mtini umenyauka kutoka shinani. Nafikiri nirudi juu kwanza kidogo.
Hapo hapo endelea kusoma, alafu baadaye Yesu akawaambiaje?
Petro akakumbuka habari yake. Akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu.
Ndiyo. Inatosha. Naomba umpe atusomee. Inazungumza Biblia hizi, tafsiri hii inazungumza habari mwaminini Mungu.
Nisome pale pale tu 22.
Mwambie alikuwa anasoma wapi huyu?
Ilipofika asubuhi, Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakitembea pamoja, na wakauona ule mti wa mtini umekauka kuanzia kwenye mzizi wake.
Ndiyo. Ndiyo. Anasema kuanzia kwenye mzizi wake. Ndio maana unapata zile tafsiri. Hii inasema kuanzia wapi? Shinani. Biblia yako inasema kuanzia wapi? Ehe.
Asubuhi yake alipokuwa akipita, aliona ule mtini umenyauka kutoka juu hadi kwenye mizizi yake.
Anasema kutoka juu hadi kwenye mizizi yake. Sasa tafsiri yao kidogo haijazungumzia kwa undani.
Mizizi yake.
Ndio maana soma tafsiri nini mbalimbali za Kiswahili. Zipo nyingi, zipo zaidi ya 5. Kwa hiyo tafuta tu wewe, ukiingia ukigoogle utazipata hizo. Ehe.
Mstari unaofuata 21. Petro akakumbuka akamwambia Yesu, Mwalimu, tazama ule mtini ulioulani umenyauka.
Ehe.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu.
Ehe. Na hiyo Biblia inasema nini? Mwaminini Mungu. Tusome hii inasemaje? Mstari wa 22.
Yesu akawajibu, mnapaswa kuweka imani yenu kwa Mungu.
Ehe. Anasema mnapaswa kuweka imani yenu kwa Mungu. Amen.
Amen.
Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Ili uwe na imani unahitaji vitu vingapi jamani? Viwili: kutarajia na uhakika. Ni hivyo tu, rahisi namna hiyo. Lakini swali langu ni kwamba unaupata wapi huo uhakika? Hapo ndio kwenye mtihani. Hapo ndipo ambapo ngoja nizungumze lugha ambayo tumezoea. Hapo ndipo ambapo tunafeli. Mwambie jirani yako, hapo ndipo tunafeli. Ukitaka kuuliza tunakwama wapi, hapo ndipo tunapokwama. Unaupata wapi uhakika kwamba hili jambo hili nalolitarajia hili litatimia kama ilivyoona, kama ninavyotarajia litakuwa hivyo hivyo? Unaupata wapi huo uhakika? Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ina maana hiyo. Kwa hiyo kama Biblia yako wewe piga neno hakika. Unaweza ukaupata uhakika Ngoja nikupe kitu fulani hivi. Hiki ni kiti hiki. Amen. Si unaniona eh? Nakaa. Umenielewa eh? Hata wewe ulipofika ulikaa. Uliupata wapi hakika kwamba hiki kiti utakapokuwa unakaa hakita kudondosha? Hasa wale wenye uzito kama mimi, kwamba kina uwezo wa kukubeba hiki kiti. Kwa sababu kitendo kile cha kukiona kiti na kwenda kukaa, kabla hujakaa kuna matarajio fulani huwa yanajengwa, hiki kiti sina tatizo nayo. Unaweza ukaenda mahali fulani ukaambiwa kaa hapa, ukakiangalia kile kitu ukasema, hiki kweli? Mnaelewa watu wa Mungu? Hasa wale wenye kilo nyingi kama mimi. Unaanza kuwa na wasiwasi. Lakini unaenda mahali fulani unakaa, unaupata wapi huo kwamba hiki kiti hakina tatizo na mimi? Kupitia macho, kupitia uzoefu. Yawezekana kuna kitu ulikiona, umekizoea. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata uhakika kwa sababu ya mazoea tulionayo. Kuna kitu ambacho unakifahamu kabisa ya kwamba wakati huo hakipo, lakini unajua kitakwenda kutimia. Unajua kitakwenda kutimia kwa sababu ya mazoea. Si kama kuna mtu ananifuata vizuri. Mazoea ulionayo huwaga yanakupa uhakika ya mambo ambayo unayotarajia, na unaona ya kwamba hiyo ni imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Ni mambo ambayo wakati huo hayapo, lakini unakuwa na uhakika. Ni mambo ambayo unakuwa nayo, unayafikiria kwamba haya mambo yatakwenda kutimia. Hivyo ndio maana kuna mstari mdogo sana kwenye imani na hofu. Na watu wanampa Mungu mipaka hapo pale ambapo wanaposhindwa kupambanua. Huu uhakika nilionao nimeutoa wapi katika mambo ninayoyatarajia? Utanielewa tu, sina tatizo, naweza nikaishia hapo, nisizungumze tena juu ya habari ya kitu kingine ili tuelewane hapa. Huu uhakika ninaouona kwamba hili litakuwa hivi, nimeutoa wapi? Yesu anapoukemea ule mti, anakuwa na uhakika kwamba huu mti hautatoa tena nini? Matunda. Japokuwa walipouangalia ule mti waliona huko vile vile, lakini kwa Yesu kulikuwa na uhakika kwamba huu mti kushnei, kwisha habari yake. Na asubuhi yake walipopita wakaona, hey, hey, Bwana, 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 hey, ule mti. Petro asema ule mti, akakumbuka ule mti. Ule mti ndio uliolaaniwa. Anasema kutoka juu mpaka wapi? Shinani. Umenyauka. Yesu azungumza tu neno moja. Mwaminini Mungu. Muwe na imani ya kimungu. Kwa hiyo uhakika wa mambo yetu tunayoyatarajia utokane na Mungu. Uhakika wa mambo yetu tunayoyatarajia ambao ndio imani utokane na kila ambacho Mungu amesema na wewe. Uhakika wa yale ambayo unayoyatarajia utokane na kitu ambacho Mungu amekithibitisha katika maisha yako. Nisikize vizuri. Nafikiri umekwisha kusikia. Nafikiri umekwisha kuona. Nafikiri wakati mwingine umekwisha kufanya. Sisi wahubiri tunapohamasisha watu, haya, huu mwaka, huu mwezi, nataka upokee imani yako, gari lako, upokee nyumba yako kwa imani. Haya, pokea. Na wewe unafanya jamani? Unapokea hivi, angalia, usije ukapokea hewa. Ukaishia kwenye kupokea upepo. Asa pokea kwa imani, pokea kwa imani. Ah, napokea baraka zangu. Ush, napokea gari langu. Ush, napokea nyumba yangu. Ush.
Ni nzuri ya kukuhamasisha kuzungumza na ufahamu wako, lakini nikwambie haifanyi kazi kama hilo neno Mungu hajasema na wewe akaliweka kwenye moyo wako ukawa na uhakika, haitafanya kazi. Njoo kila wiki, nenda kila wiki mahali popote ambapo watu wanapokea magari, haitakaa itokee kwako, kwa sababu imani ya kimungu inakuja kwa uhakika wa kumsikia Mungu mwenyewe amesema na wewe. Lazima ndani ya moyo wako kuwe kuna jambo ambalo Mungu amekunong'oneza. Biblia inasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini. Imani ulio nayo uhakika wake uko kichwani au uko moyoni? Kama kuna jambo lolote katika maisha yako unataka usimwekee Mungu mpaka, lazima hilo jambo ambalo Mungu amesema na wewe uliruhusu liingie moyoni. Sikiliza, Warumi sura ya 10, ile sura ya 10 ile ndio inaeleza vizuri mambo ya imani. Sura ya 10 na ule mstari wa 17. Hayo ambayo tuliyosoma hayo ni Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Mstari wa 9 anasema hivi, ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa Bwana alimfufua katika wafu unaokoka. Alafu ule mstari wa 10 ndipo anaposema sasa, mstari wa 10, Pastor unaweza ukatusomea.
Warumi 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Anasema kwa moyo mtu huwa anaamini hata kupata haki, kwa moyo. Sasa hebu cheki mambo unayoamini yako hapa au yako moyoni. Umefundishwa kukiri, lakini Biblia inaanza hivi, kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, halafu kwa kinywa. Inaanza na moyo kwanza. Nisikilize vizuri. Yesu anasema hivi, aaminie na kubatizwa, sio anayebatizwa na kuamini. Follow the order. Fatilisha mpangilio. Wewe unakiri alafu ndo unaamini. Endelea Pastor.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa hiyo tunaanza na moyoni, halafu tunakuja wapi jamani? Mdomoni. Sema amen kama unanifuatilia vizuri.
Amen.
Kwa hiyo uhakika unaupata wapi? Moyoni. Moyoni kunazungumza nini kwa kitu ambacho unachoambiwa hiki ni cha kwako? Moyoni kunazungumza nini kwa kitu ambacho Mungu amesema na wewe? Ngoja kwanza kidogo. Hapo hapo sura ya 10 mstari wa 17 Biblia inasemaje? Tunaijua vizuri sana hili andiko.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia. Weka kwanza kituo hapo. Biblia haikusema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikiliza. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Hapo ulipo unanisikiliza, sijui kama unanisikia. Hujawahi kumwambia hivi wewe unanisikia lakini? Hujawahi kumwambia mtu unanisikia lakini? Ukikutana na ambaye amepinda amesema, kwani wewe unaonaje? Mimi masikio yangu yamezibwa. Wewe si unazungumza mimi na mtu anaweza akasikiliza lakini asisikie. Huyu ni Yesu anazungumza kwamba hawa ananukuu maneno ya Isaya kwamba wana masikio lakini hawatasikia. Biblia inasema kwamba basi imani chanzo ni kusikia. Sasa swali ni kwamba umesikia? Kuna jambo lolote ambalo Bwana anapoongea linapata nafasi katika moyo wako, hapo ndipo unapokuwa umesikia. Linapobadilisha Kile cha mwanzo kilichopo katika moyo wako ulichokuwa unakifikiri ndivyo kilivyo. Neno la Mungu linapohusika na kutikisa tikisa lile jambo ambalo mwanzoni ulikuwa unajua hili jambo liko hivi, kwa mimi ni mgonjwa, lakini ukasikia neno la Mungu linalosema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona, moyoni likabadilisha ile hali uliyokuwa nayo mwanzoni ya kujiona wewe ni mgonjwa, likabadilisha mtazamo wako moyoni. Kwa hiyo Mungu anaposema na sisi tunamsikia, tusipomsikia tumemwekea Mungu mipaka. Unaposikia ndani ya moyo wako, unapokuwa una neno la Bwana, unajua kabisa huyu ni Mungu amesema na mimi. Ndio maana ya kusikia. Unafahamu kabisa ya kwamba huyu aliyesema na mimi ni Mungu. Unajua, unaweza ukachukua hii Biblia hii ukaisoma, na wako maprofesa wa divinity wa uungu wamesoma, lakini kama ni pombe wanakunywa, sigara wanavuta, uzinzi kama kawaida, lakini wamesoma. Kwa sababu wamesoma lakini hawakusikia. Kwa hiyo lile neno la Mungu linapopata nafasi katika maisha yako, lile lililopata nafasi hata kama ni dogo. Ndio maana Yesu anasema hivi, imani ndogo tu kiasi cha punje ya haradali, kwa sababu anajua ya kwamba hicho kilichopata nafasi kimetoka kwa Mungu, ni mbegu ya Mungu, inaweza ikabadilisha jambo lolote. Haihitajiki liwe kubwa sana imani lako, kidogo tu, mradi kile ambacho ulicho na uhakika ni Mungu ndiyo amesema na wewe. Hicho hicho tu ndicho ambacho Mungu anakitafuta kwako, umwendee yeye kwa hicho. Kwa kuwa kila anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Sema amen. Sasa swali inakuja, mbona maisha yetu yanampa mipaka Mungu? Ni kwa sababu kwa kujua au kutokujua tumechukua kitu kingine tukawa na uhakika nacho kuliko neno la Mungu lililosema na maisha yako. Ndicho ambacho kilichotokea kwa wana wa Israeli. Tunawalaumu sana kwa sababu wao ilikuwa ni physical, yani ilikuwa ni uhalisia, wanatakiwa waende wapi jamani? Kanani. Lakini wakafika njiani wakagoma, wakasema tengeneza miungu itakayoturudisha nchi ya Misri, bila sijui hawakuwa na kumbukumbu kwamba ili wafike Misri inabidi wavuke bahari ya Shamu, na bahari ya Shamu walivuka kwa muujiza. Wenzao ambao walioigizia walikufa. Wewe unaona kabisa ya kwamba watu ambao hawakumpenda Mungu wamekufa kifo kibaya, halafu na wewe unarudi dhambini, wakati Mungu alikuonyesha ili kusudi iwe mfano kwako. Watu wanampa mpaka Mungu pale ambapo anajua ya kwamba kabisa neno la Mungu linasema hivi, lakini yeye anafanya tofauti, kwa sababu ana uhakika ya kwamba akifanya kama ambavyo Mungu anavyomwelekeza hatapata matokeo. Ni mangapi ambao unajua neno la Mungu linasema fanya hivi, lakini wewe hufanyi? Kila ambapo hujaliruhusu neno la Mungu lipate nafasi katika maisha yako, lifanye kama ambavyo linataka hilo jambo lifanyike, wewe ukafanya tofauti, hapo unampa mpaka, unamwekea Mungu boundary, unamwekea Mungu kizingiti. Mwisho wako ni hapa hapa Bwana, hapa haiwezekani.
Japokuwa Mungu anasema na wewe kabisa unakuwa na kauka. Hey, kwamba Mungu, nilisikia Mungu ananiambia hivi, lakini unajua mpendwa tena, lakini mpendwa, lakini mpendwa. Mwaka huu sio mwaka wetu wa kumpa Mungu mpaka katika yale ambayo Bwana anasema na sisi. Kama anasema Bwana atakufanikisha, hakikisha hilo neno linapata nafasi kwenye moyo. Hakikisha hilo neno unalisikia. Lakini watu wamekuwa na mambo haya. Anakuja nyumbani mwake Mungu, anasikiza neno la Mungu, anaondoka kama alivyo. Huko ni kumpa Mungu mpaka, kwa sababu Biblia imesema hivi, imani chanzo chake kinakuja kwa kufanya jamani, kwa kusikia. Na kusikia huwa kunakuja kwa neno la Mungu. Si ndivyo? Ukimalizia ndivyo inavyosema hivi.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia unakuja kwa neno la Kristo. Unakuja. Bwana anapokusikizisha neno lake, anataka ainue kiwango chako cha imani kama utakubali kusikiliza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Mungu anasisitiza dhambi ikiwa utasikia, ikiwa utasikia. Sasa unauliza hawa watu kwa nini wanaambia ikiwa utasikia? Ina maana masikio yao yalikuwa yamezibwa kiasi cha kwamba hawawezi kusikia. Kwa nini Mungu aseme ikiwa utasikiliza sauti yangu kwa bidii, kwa bidii? Kwa nini kuwe kuna bidii katika kusikia? Hello? Unatakiwa mtu wa Mungu, kila neno ambalo Mungu analiruhusu ulisikilize, ifike mahali ulisikie likisema na maisha yako, kwa sababu Mungu anataka kukutengenezea imani ya kimungu inayotokana na neno lake. Haya yote ambayo Mungu ameahidi katika maisha yako yatakuja pale utakapokuwa na uhakika. Mwambie jirani yako uhakika. Kuna jambo lolote ile ambalo unalotarajia kwa Mungu lipo? Kama yuko mtu ambaye amekuja asubuhi ya leo ana mambo ambayo anatarajia mwaka huu 2025 yatimie katika maisha yake, hebu nione mkono wako namna hii. Yes. Mungu akubariki sana. Unao uhakika? Huo uhakika umeupata wapi? Au unajidanganya? Au una mahisia hisia tu? Au umekumbwa katika mkumbo? Unao uhakika? Maana hiyo ndio imani. Huo uhakika umeupata wapi? Mtu anaambia kwa neno la Mungu. Hilo neno la Mungu liko wapi? Ndivyo ambavyo lilivyo moyoni mwako, hata mwenyewe unajua. Tungeendelea kusoma hapa kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Marko kile, ingezungumza kwamba ukiwa una jambo lolote unalitaka mbele za Mungu, wala usione shaka moyoni mwako. Hilo jambo utakaloliomba, halafu ukakosa shaka. Manake wakicheki unajua huyu mtu amesikia neno la Mungu. Neno la Mungu limetengeneza uhakika kwenye moyo wake. Sikiliza, Mungu huwa anaangalia moyo. Ni mambo gani umejaza kwenye moyo wako yanayokupa uhakika wa mambo unayoyatarajia? Kama hakuna jambo lolote ile ndani ya moyo wako katika mambo unayoyatarajia linalotokana na Mungu, sikiliza, Mungu hayupo pamoja na wewe. Utapiga kivyako. Ni mpaka pale utakaporuhusu neno la Mungu lipate nafasi katika moyo wako, katika yale ambayo umeyasikia, ukayaona kwamba haya ni sahihi niwe nayo, ukaanza kuyatarajia. Swali langu ni hili, mbona unampa Mungu mpaka?
Kama umeyaona hayo ni haki yako, kama umeona hayo ni mazuri, kama umeona afya yako ni njema, kama umeona kuwa na baraka ni sawasawa, kama umeona kuwa na kibali ni sawasawa, mbona unampa Mungu mipaka? Kama umeona ya kwamba katika maisha yako kutembea na baraka za kimungu ni sawasawa, mbona unampa Mungu mipaka? Unampaje Mungu mipaka? Unampa Mungu mipaka pale ambapo unashindwa kuruhusu hilo jambo lipate nafasi katika moyo wako, unashindwa kuruhusu hilo jambo lizungumze katika maisha yako, ndio liwe sababu ya wewe kusema ninajua, ninafahamu ya kwamba vyovyote itakavyotokea, inyeshe mvua isinyeshe mvua, lakini katika hili nina hakika ya kwamba mtetezi wangu yuko hai, pasipo na mambo yoyote ile, uwepo usiwepo, lakini mimi ninajua ya kwamba hakika Bwana atasimama upande wangu. Umepata wapi huo uhakika? Au unaiga? Kama unaiga, una imani ya kuiga. Umeona kwa mwenzako, alafu baadaye na wewe ukajiingiza kwenye mkumbo. Una imani ya mkumbo. Umepata wapi hiyo imani? Huo uhakika unaupata wapi? Kwa sisi watu wa Mungu, uhakika wetu tunaupata katika neno la Mungu. Ndio maana kitabu ulichokikamata katika maisha yako ni cha thamani mno. Hiyo Biblia ambayo huwa unapata muda wa kuisoma mara moja kwa mwezi ni ya thamani mno. Ungejua ungeongeza muda wa kuisoma, kwa sababu ndani yake kama utaifungua na kuisoma, ukafungua moyo wako, ukaruhusu hilo neno ulilolisoma, ulilolisikiliza hilo, ukalisikia ndani ya moyo wako, likabadilisha mtazamo wako, likabadilisha jinsi ya kuwaza kwako, likabadilisha jinsi ya kufikiri kwako. Sikiliza nikwambie, hilo neno litaanza kufanyika mwili katika maisha yako, maana linao huo uwezo. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, neno lilikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Hilo neno likaja kwetu likafanyika mwili, nasi tukaona utukufu wake. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanyika mwili katika maisha yako na uone utukufu wake. Lakini swali ni kwamba limo moyoni mwako, limepata nafasi? Asubuhi ya leo, kama kuna jambo la muhimu unatakiwa kuondoka nalo, ni katika maneno yote unayoyasikiliza, uyasikie, yaingie moyoni mwako, yaumbe kitu ndani ya moyo wako. Hicho kitu ndani ya moyo wako kikupe uhakika wa kile kinachozungumzwa, ahadi ya Mungu, kikupe uhakika. Utoke kwenye kusoma tu neno na kulisoma kama ambavyo watu wa dunia wanavyolisoma na kusoma watu kama ambavyo watu wengine wanavyolisoma, inaishia hapo. Hapana, liinuke na ndani ya moyo wako, litengeneze picha ndani ya moyo wako, uwe na uhakika katika lile jambo unalolitarajia. Hapo tutakuwa hatumpi Mungu mipaka. Lakini kama utasikia neno la Mungu ukaliachia hapo hapo unapoliachia, lisitengeneze kitu chochote katika moyo wako, unampa mpaka Mungu. Wana wa Israeli walisikia kwa habari ya neno la Mungu, wakaliachia hapo hapo, wakafanya kama wanavyoona wao kwamba ni vyema. Biblia inasema hawa watu walimpa mpaka, walimwekea Mungu mipaka kwamba hapa ndio mwisho wako. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, akija mtu akaongea na wewe habari ambazo hukubaliana nazo, utakuwa unasema hivi, huyu jamaa hamalizi tu, kwa sababu hizo habari anazozungumza hukubaliani nazo. Unaona kama vile anakuchosha. Vipi? Jamaa ana michosho sana. Unajua anasema jamaa ana michosho sana, unajua amefanyaje huyo mtu? Ni kwamba huyo mtu aliyekuja kuzungumza maneno yake hakubaliani nayo, anaona anapotezewa muda. Ukiwa mbele za Mungu unapotezewa muda. Na ndio maana wakati mwingine unapata jambo lako la muhimu zaidi kuliko kuja nyumbani mwake nani? Mungu. Unaamua kukaa. Unajua mtu ambaye anayeahirisha ibada kwamba amechoka, ujue huyo mtu akija nyumbani mwake Mungu anaona kuna michosho. Lakini mtu ambaye anajua thamani ya kukusanyika kwa pamoja hataacha, kwa Kwa sababu anajua leo ninapokwenda Mungu atazungumza nami, ataweka ndani yangu neno, nitafungua moyo wangu, nitaruhusu hilo neno liingie katika maisha yangu, litanipa uhakika wa mambo ambayo ninayotarajia. Yawezekana leo Bwana ataongea na mimi kwa habari ya hali niliyo nayo, ataniambia kumbe katika hali hii niliyo nayo Bwana anasema nifanye hivi. Hilo jambo nikalikubali, likaingia ndani ya moyo wangu, nikawa na mtazamo mpya, nikawa na hali mpya, nikawa na uelewa mpya. Huo uelewa ukajengwa katika maisha yangu, ukanisababishia mimi niwe na uhakika ya kwamba mambo ndivyo yatakavyokuwa hivi, kama ambavyo Bwana alivyonihudumia leo, kama ambavyo Bwana alivyosema na mimi, kama Bwana alivyozungumza na maisha yangu leo, ndivyo itakavyokuwa, na wala hakuna chembe chembe yoyote ile ya wasiwasi, wala hakuna chembe chembe yoyote ile ya mashaka, bali Bwana alivyozungumza nami ndivyo itakavyokuwa. Biblia inasema kwamba wewe utakapomwendea Mungu, Mungu akicheka asema yes, huyu amenijia akiwa na imani, kwa hiyo nitampa thawabu. Sema amen. Tunamwendeaje Mungu? Kwa imani ya kukaririshwa. Unajua kuna imani za aina mbalimbali. Imani ya kukaririshwa, imani ya kuiga, imani ya mkumbo. Marehemu baba yangu alipobanwa sana katika uzee wake, aliamua kuingia katika dini ya Kikristo. Akasema, walipomuuliza kwa nini umeingia huko, akasema wengi wape, kwa sababu wengi wanaamini, kwa nini mimi na mimi ninaingia ndani yake. Padri wake alipouliza akasema huyu bwana hajakiri, lakini ameanza. Kwa sababu gani? Ana imani ya wengi wape, yani bado haijaingia mwenyewe. Yani hata padri alijua kabisa kwamba kuna watu wana imani za wengi wape, kwamba tumetangaza maombi wengi wape, tumetangaza mfungo wengi wape. Lakini katika mfungo unatarajia nini kutoka kwa Bwana? Aka mbele kwa mbele. Hicho unachokitarajia kweli kinatokana na neno la Mungu? Hicho unachokitarajia kweli kinatoka moyoni? Huo uhakika ulio nao ni uhakika wa kikweli kweli wa kimungu? Maana ili uwe na uhakika wa kimungu lazima uambatane na neno la kimungu. Ndivyo ambavyo manabii wote walivyofanya, wakasifiwa kwamba walikuwa na imani. Hawakuibua tu jambo kutoka hewani, no. Walisikia Mungu anaongea nao, mioyo yao iliwashawishi. Hata yule mwanamke ambaye tunamsifia, yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu yule, ukisoma vizuri, soma vizuri imani yake, anasema hivi, alisema moyoni mwake, sio hapana, alisema moyoni mwako kunazungumza nini? Alisema pamoja na kwamba sheria inasema mimi mwanamke siruhusiwi kukutana na watu nikiwa kwenye siku zangu, lakini maadamu nimesikia kuna mwanaume mmoja amekuja anaponya, nimeshashuhudiwa. Neno lile aliposhuhudiwa lile, alipoona Yesu anapita eneo lile, akasema nikigusa tu pindo lake, sha moyoni mwake. Wewe hiyo imani yako unaitoa wapi? Hebu chunguza, hebu chunguza. Hiyo imani yako unaitoa wapi? Inatoka wapi? Kama haitoki moyoni, ni imani fulani hivi, na unampa mpaka Mungu. Kwa sababu ili Mungu awe asiwe na mipaka katika maisha yako, lazima uamini kila ambacho yeye amekwambia. Simama kwa miguu yako. Nilitamani kusema mambo mengi sana asubuhi ya leo kwa habari ya hicho kitu ambacho nachokiamini. Lakini wakati mwingine Kuna mambo Mungu anayafunua katika maisha yetu. Ndio ile sehemu ya pili, kuwa na bayana, ni yule unaopata ufunuo wa jambo. Mungu anakupa ufunuo wa kitu fulani katika maisha yako, unapata ufunuo. Kuna ufunuo fulani Mungu anaweka ndani yako. Mungu anakuanza kuzungumza naye kupitia Roho Mtakatifu. Kuna kitu fulani unafunuliwa neno la Mungu ambalo wewe ulikuwa ulielewi. Mungu analifunua kwa jinsi tofauti, lakini bado huwezi kuchukua tendo la imani kwa sababu hujaruhusu lile jambo liingie ndani ya moyo wako lisababishe uhakika. Unafanya mambo kwa kubahatisha, sijui kama itakuwa sawasawa au itakuwa sawasawa. Usimpe Mungu mipaka. Mambo tunayoyafanya yanaweza kuonyesha tunampa Mungu mipaka, kwamba mpaka wako ni hapa, kwa sababu hatuyafanyi kwa imani, na hatuyafanyi kwa imani kwa sababu hatujaruhusu neno la Mungu liingie ndani ya mioyo yetu litupe uhakika. Maana chanzo cha imani kinakuja pale ambapo mtu anaposikia, anaondoka kwenye kusikiliza mpaka anasikia kwa bidii. Lile neno linazungumza ndani ya moyo wake, anasikia kwa bidii mpaka lile neno linabadilisha mtazamo wake, linabadilisha hali yake kutoka moyoni, limebadilisha hali yako. Hata kama mauti itakuwa inakukaribia hivi, lakini ndani ya moyo wako inasema nini? Nimeona watu wakikiri ya kwamba sifi na bado wamekufa. Sitakufa bali nitasimulia matendo, na amekufa. Kwa sababu lile neno halikufanyika ndani ya mwili wake. Alikuwa tu analikiri wapi? Kwa sababu kafundishwa kukiri. Sikiliza, kukiri kunakuja baada lile jambo moyoni kupata nafasi, likapata uhakika. Ngoja nikazie katika jambo lolote lile utakaolikiri, jiulize kwamba hili nalolisema moyoni kukoje? Ukikiri jambo ambalo moyoni halijabadilisha moyo wako, halijabadilisha, utakiri asubuhi, utakiri mchana, utakiri jioni, utakiri usiku, utakiri alfajiri, halafu hautakuwa kuna matokeo yoyote. Kwa sababu gani? Kwa mtu huamini anapata haki, halafu kwa kinywa anakiri, anapata wokovu. Haki unaweza usione kwa sababu ni ya moyoni, lakini wokovu unauona kwa sababu mdomo wako umesema. Ni mangapi katika maisha yetu tumempa Mungu mipaka? Ndio swali la kujiuliza hapo. Je, maisha yangu yamempa Mungu mipaka kwamba mwisho ni hapa? Kwa nini asubuhi ya leo usibadilishe? Mwambie Bwana, nakuja mbele zako, ninahitaji imani ya kimungu ifanye kazi katika maisha yangu. Ninahitaji imani ya kimungu ibadilishe maisha yangu, imani inayokuja kwa mimi kusikia, mpaka mimi nitakapokuwa niko tayari kusikia, nitakapobadilisha kutoka kwenye kusikiliza nikaingia katika kusikia, nikafanya kwa sababu nimesikia, ndani ya moyo wangu kumebadilisha maisha yangu, nikafanya kwa sababu nina hakika ya kwamba hili jambo ndivyo litakavyokuwa, hata kama nitakuwa wakati huo sioni, hata kama wakati huo nitakuwa siyaoni haya ambayo ninayoyatamka, hata kama wakati huo hakuna dalili yoyote, lakini ndani ya moyo wangu ninao uhakika, ndani ya moyo wangu ninao ujasiri wa kuitangazia dunia ya kwamba Bwana amefanya. Ninao uhakika wa kuitangazia dunia ya kwamba Bwana amenibariki. Ninao uhakika ya kuitangazia dunia ya kwamba kibali cha Bwana kiko pamoja na mimi. Ninao uhakika wa kuwatangazia majirani yangu ya kwamba mimi ni mtu wa tofauti. Ninao uhakika wa kuwatangazia watu ya kwamba Mungu wangu anasikia maombi, kwa sababu ndani ya moyo wangu ninao uhakika, kwa sababu ndani ya moyo wangu ninao ujasiri wa kusema Mungu wangu katika hili amefanya, Mungu wangu katika hili hataniacha. Asubuhi ya leo unao uhakika katika mambo ambayo yaliyoko mbele yako, na uhakika huo umeupata wapi? Je, ni uzoefu ulio nao? Je, umeupata kwa sababu ya kuona hali fulani kama wana wa Israeli walivyoona wale watu wakatishika? Uhakika huo umeupata wapi? Nataka uende mbele za Bwana, utulie kwanza.
Umwambie Bwana akuchunguze, aone kama kuna chembe chembe ya mpaka uliomwekea Mungu. Nataka utulie mbele za Bwana kabisa moyoni mwako, umwambie Bwana, haya mambo ya kufuatafuata mkumbo hayafai. Nataka imani yako ya kimungu katika maisha yangu. Nyosha mikono yako juu. Uko huru kuja hapa madhabahuni na kumwambia Bwana, niko mbele zako, tengeneza kitu kipya katika maisha yangu. Nimesema tena, uko huru kuja hapa madhabahuni, kusogea mbele za Bwana hapa madhabahuni hapa, naruhusiwa kusogea hapa na kumwambia Bwana, ninakuhitaji kwa upya. Sina sababu ya kuendelea kukupa mipaka. Ninajua maisha yangu, ninajua mapito yangu. Ni kweli mwaka huu umetuambia Bwana tuishi tukifanya mambo yetu kwa imani, lakini katika mambo haya Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe. Uhakika nilio nao utokane na kitu nilichokisikia, kitu kilichopata nafasi katika maisha yangu. Uhakika wa yale ninayotarajia utokane na wewe Mungu kuweka neno lako, kulizalisha neno lako katika maisha yangu. Uhakika nilio nao katika mambo mbalimbali ninayoyataka huko mbele yako utokane na mimi kulikubali neno la Mungu kwamba limenibadilisha. Hebu mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akurehemu. Mwambie Bwana akutengeneze kwa upya. Usimsubiri mpaka jirani yako aombe. Anza kuomba sasa. Anza kuomba sasa. Huu sio wakati wa kuendelea kumpa Mungu mipaka. Isha kaparaba. Isa kapariba. Kapaparibaraba. Baba, asubuhi ya leo tuponye, tuponye mfalme, tuponye, tuponye mfalme, tuponye, liponye kanisa lako, liponye kanisa lako. Isa papariba. Hatuwezi kuendelea kukupa mpaka katika maisha yetu. Leo ikawe tukachole mstari kwamba mipaka katika maisha yetu, basi tuipe mipaka, mipaka iliyopo katika maisha yetu, tuipe mipaka, mipaka. Ishakapapariba, ishokokapariba, paparibaraba, itakakapaparibaraba koko, paparibarama shukokoribaraba, ishokokoribaraba kaka papariba kaka, mpapaparibaraba mama mama hakaka, paparibaraba ikakaka baba hikakaka, ikakarabaraba shika. Mipaka hiyo inavunjika, mipaka hiyo inaharibika, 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 mipaka hiyo inaondolewa, mipaka hiyo inaondolewa sasa, mipaka hiyo inaondolewa sasa, mipaka hiyo inaondolewa sasa katika fahamu zako, mipaka hiyo inaondolewa sasa katika maisha yako, mipaka hiyo inaondolewa sasa katika njia zako, mipaka hiyo inaondolewa sasa, mipaka hiyo inaondolewa sasa, mipaka hiyo inaondolewa sasa katika jina la Yesu. Mipaka inaondolewa sasa katika jina la Yesu. Ishakapababa, isakapamama, ishakapamama, ishakapamama, ikakakaparamashoko, paparibaramashikokoreba, paparibarabakokoribaraba, isakapapaparibaraba. Mipaka inavunjwa sasa, vizingiti vyote vya mipaka vinang'olewa sasa, vinang'olewa sasa. Na Bwana katika maisha yako anakuwa ni mtu ambaye hana mipaka tena na maisha yako. Isakapapa anaweza kukutumia kama anavyotaka, anaweza kukuagiza ukatii, ukatii, ukatii. Anaweza kukuagiza ukakubali, ukakubali, ukakubali. Ishokokore barama, ishokokore barama, ikakapa mama mama, ikakabarama shokokoreba, ikakarama shokoreba, paparebarama shoko, nyanamarama kakapareba, ishokokorebaraba kaka, paparebarama shokokoreba, paparebarama shokokorebaraba, paparebarama shokokorebaraba, isakakarebarama shoko, Paparebaramashukukoreba. Ikakarebaramashukoreba. Ikakakarebaramashuku. Kakabaremanamashukoreba. Ikakarebaramashuku. Yes. Hallelujah. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliniambia, imani ni kukubaliana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliniambia, imani ni kukubaliana. Ni mambo yapi ambayo umeyakubali katika maisha yako? Yoyote uliyoyakubali katika maisha yako ndiyo ambayo yamemwekea Mungu mipaka. Hebu nataka uende ukavunje kila mambo uliyoyakubali kwenye maisha yako. Hivi ndivyo yalivyo, yaliyomwekea Mungu mipaka. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, navunja kila nililolikubali katika maisha yangu. Nikuliona kwamba hili ni haki yangu, ni saizi yangu, lakini nimekupa wewe mipaka. Asubuhi ya leo ninalivunja, asubuhi ya leo ninaliharibu, asubuhi ya leo naliteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo nililokubaliana nalo katika maisha yangu lakini haliko sawasawa na mpango wako, asubuhi ya leo ninalikamata na kuteketeza kwa moto, maana kupitia hilo nililolikubali nimekupa wewe Bwana mipaka, nimekuwekea wewe Bwana mipaka, nami nakataa kila makubaliano yasiyo sahihi na neno lako, kila niliyoyakubali yanayopingana na neno lako, kila niliyoyakubali, kila uhalisia uliopata nafasi katika maisha yangu usiokubaliana na neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninausambaratisha, ninausambaratisha, natekeleza kwa moto kwa wanao hawa kila uhalisia walioukubali ulio kinyume na neno lako Bwana, ninausambaratisha katika maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hallelujah. Fanya kitu kipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu. Bwana fanya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wanao hawa. Ninajua fahamu zao na akili zao zinaweza kugeuzwa sasa, wakayapa uthamani maneno yako katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Mipaka yote waliokuwekea katika maisha yao imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mtu mmoja na aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Esha hapa. Hallelujah. Mwambie jirani yako, mpendwa, mipaka niliyokuwa nimemwekea Mungu
Mipaka
asubuhi ya leo imeharibiwa katika jina la Yesu. Mpe Yesu Kristo makofi.